E bana, safi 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 kakaangu, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametukutanisha pande hizi za Gwambi Gwambi na kwa ajili ya kuhamasisha na nini, tujae Lupaso kwa wingi.
Zidane wa Mburahati zote.
Sina pressure yoyote, balozi wa Grand Care Zidanini Zidane wa Mblati zote, niko kamili, niko fire, niko moto, mzee wa pasi milioni kakaangu, lete story.
Vipi bosi wetu Grant Care yupo?
Yupo na ametulia na pressure na yote. Tutakuwa wengi mpaka na daktari wake mmoja Victor Moses Nduna naye atakuwepo. Kwa hiyo hatuna pressure, tuko fresh kaka.
Salimie sana bosi wetu Grant Care.
Pamoja pamoja kakaangu, pamoja sana. Mzungu yule.
Leo naona Simba amefanya jambo kubwa sana. Kwanza hongereni kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wenu wa Jumapili. Vipi? Nakumbuka msimu uliopita michuano hatua kama hii mliweza kutolewa na Jwaneng ya pale Botswana. Baada ya pale Botswana mliweza kushinda goli 2-0, mkaja hapa Dar es Salaam uwanja wa Mkapa mkiwa mmejaa full house, mkaweza kufungwa na mkatoka. Vipi, unaonaje? Mnaweza mkafuzu raundi hii?
Yote kwa yote, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumepata matokeo ugenini Angola. Tunakuja Lupaso, tunakuja kurudiana na wajamaa zetu. Kufanya kosa sio kosa, bali zaidi ni kurudia kosa, na ndio maana mechi hii tumeshupalia, tumejiamini mno. Kaka huwezi kuamini kuelekea mechi yetu hii. Tumejipanga jinsi tulivyojipanga na jinsi wana Simba ule utamu wa kuingia kwenye hatua ya makundi bado upo na tunaelewa. Hamwezi kuamini Hussein Alale wa London anaingia nafikiri siku mbili hizi anaingia, mtamuona ndugu zetu wale wa Zanzibar nafikiri anaingia Hussein Alale mzee wa London, hana pressure, hana baya, moyo mweupe kama tishu, anaingia.
Kutoka London Uingereza.
Na isitoshe hata jamaa zetu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi wale watakuwepo huku Kigamboni, ndio sema tu Mau Kigamboni na wenzake wote huko wa Moshi, Dula, Boma Ng'ombe, ile traffic wote wapo. Kila mtu kajipanga. Target kubwa sana ni kuitapisha Lupaso, na tukiwa kama mashabiki wa 12 wa Simba Sports, ili kuenzi ile heshima yetu ya Simba Sports kwamba Simba sukuku na Simba nyatiwi. Lazima tutapike kwenye uwanja, tutajaa, tutakuwa wengi mno kaka yangu.
Simba Ulaya, jana ulikuwepo pale airport kuwapokea Simba wakitoka kule Angola.
Yes kaka.
Lakini pia nilikuona ukiongea na Moses Phiri mkiteta jambo kidogo. Mlikuwa mnazungumza nini na Moses Phiri? Alikuambia nini?
Moses Phiri ni Mzambia na ameshakuwa tayari ni Mtanzania. Moses Phiri wa jina langu, sababu mimi mwenyewe naitwa Moses vile vile.
Ukiwa na maana Musa
Musa mkombozi kutoka Misri, kwa yule ni mkombozi aliyotoka Zambia amekuja kwetu Tanzania kuja kutukomboa. Ni kipindi kirefu tulikuwa na kwa magoli Tulikuwa tuna mafuadi wale, nafikiri mwenyewe unaelewa, tulikuwa tuna kijiji cha mafuadi lakini kwa watu wanakosa magoli na nini, lakini Musa Moses Phiri MP Military Police amekuja kutukomboa.
komboa na magoli baada ya msimu uliopita kuwa na mahaba mkubwa wa magoli.
Kiswahili Swahili ameshaanza kujua jua, alikuwa ananiambia pasi milioni pasi milioni. Mimi kawa nacheka nikamwambia tuangalie mbele ya safari atakwama au akwame. Pasi milioni vipi magoli naifunga? Nikamwambia pale bado. Pale bado. Nikamwambia basi okay. Wait. Sasa nikawa ni mtu ambaye yani ukiongea naye kila unapomwambia kwamba wewe uliziki na yale magoli, yeye anakuambia utulie tu, tulia tu.
Tusubiri.
Yani yale ni mtu ambaye kwanza anayejiamini, ni mtu ambaye kwa kweli hata ile mpointi yule kwa kweli namshukuru sana, alimpointi mchezaji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo ile tatizo tena la ufungaji Simba Sports tumekosa. Au utakuwa unamkaba kumbe huku mara kakutungua beki yetu namba 2 Mwenda Sumamona, na yani ujue sasa hivi Simba nani anayekufunga na ujulikane utafungwa kwa staili gani. Target yetu sisi ni kuingia kwenye robo, kwa hiyo yoyote ile atakufunga. Kwa hiyo Moses Phiri nashukuru hata nilivyokuwa nikiongea naye anajilazimisha sana kuongea, kaniuliza vitu vingi sana,
Simba Ulaya, mbali na nyinyi lakini watani zenu Dar es Salaam Young Africans wana mechi pale Sudani na Al Hilal. Vipi, unaombea dua gani wao?
Kwenye mashindano haya ya kimataifa mimi nilikuwa naombea sana dua zuri wale. Hata mechi ya kwanza nimewaombea wapate matokeo.
Vipi unasema ulikuwa unaombea dua nzuri. Vipi sasa hivi uombei dua nzuri?
Niliombea dua zuri ile mechi washinde, wao wenyewe tu wameshindwa kujielewa kwamba sisi Tanzania tunataka kitu cha aina gani. Matokeo yake wamekuja kukalaisha wenzao. Yaani kana kwamba nimekuwa nimeumiza sana kichwa katika kuwafikiria, nikaona mambo yetu ndio yale yale. Ukimbeba chizi lazima uchafuke. Nikaona mama yangu toba, wanazidi kutupa mlima mmoja mkubwa sana, tuendelee tena kukusanya kusanya mipointi. Kwa kifupi wale watani wangu mbele huko alishakuwa zofulali. Kama pale Lupaso wameshindwa kupata tende yake, wale Waarabu unapowajua kule kwa Usudani. Sijui labda Mungu, maana ya Mungu mengi wanaweza wakatoboa, lakini Bado mimi mwenyewe tayari nishalegea, yani siamini kama kweli wataendelea.
Kipi kinachokukatisha wewe tamaa kusema tayari washatoka hawezi wakaendelea? Kipi kinachokukatisha?
Wachezaji waliokuwa nao ubora wao umenikatisha tamaa. Wamesajili wachezaji kwa ajili ya mashindano ya kimataifa wawape mategemeo. Lakini cha kushangaza wao hapa nyumbani walikuwa kama wao wageni, wageni walikuwa kama hapa nyumbani. Unajua mashindano ya kimataifa yana mbinu zake na uchezaji wake. Ukishaanza ile filimbi tukishapigwa unatakiwa muda wote nyewe mwe mnakimbizana tu mpate matokeo. Lakini wao wakawa na relax, utafikiri kama vile washashinda goli 10, 15. Yani wamenyong'onyesha, wamejinyong'onyesha, wamenyong'onyesha watu wao kwa kweli. Sidhani kama kweli sana sana, labda nafikiri wakishatoka huku kwenye klabu bingwa wataingia kwenye shirikisho wanavyofikiria kwenye ratiba jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo kule kwenye klabu bingwa kule waachie majiant wenyewe wenye uwezo. Kakaangu, ndio hicho tu sana sana kilichotokea kwa kweli sikulizika nayo, lakini ni wao wenyewe ndio wamejitakia, mwana kulitafuta mwana kulipata, ndio yaliwakuta tu kakaangu.
Simba walikuwa na kocha Sven, akaja Pablo Martin, akaja Zoran. Sasa hivi kuna Mgunda. Boli bado linatembea kwa Mgunda au vipi? Kuna tofauti gani kati ya makocha wazungu waliopita na Mgunda sasa hivi?
Au ukiangalia kwa kifupi, hata kama kusoma picha nayo uioni, unaona kabisa hata wale wazungu wamezidiwa nguvu na Juma Mgunda. Kipindi kidogo sana Mgunda kaja, yani kwa haraka haraka unaweza kusema huyu mzungu mweusi, yani haeleweki Mgunda. Ndio maana yani mfumo wa Simba sasa hivi umebadilika, yani nimeshangaa kipindi kichache wachezaji wamezoea, yani timu yetu ile ya Simba imebadilika mno. Ugenini mtu anatia mguu, yani mtu hana uoga, timu imekuwa na uimara, timu ina ball control, ina ball balance, ina ball technical, ina ball msosi ile kushiba shiba, yani unaona kabisa kila mtu yani ametulia, watu wana afya. Yani ukija kichwa kichwa unaweza ukasema timu sio ile Simba ambayo ulikuwa unaona hii miaka ile ya nyuma ile ambayo kipindi kile tuko na wazungu. Juma Mgunda kaja kivingine tofauti, yani kaja kivingine kabisa. Mimi mwenyewe mpaka simuelewelewi Juma Mgunda, mpaka nikasema yale ya Guardiola na yasikia haya, yale nayoona kule Ulaya kwenye runinga ndio yeye kaja kutuletea Simba Sports sasa hivi.
Pep Guardiola mnene.
Yani ile pira linalopigwa kule Ulaya, ukija kuiangalia Simba hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, unaona kabisa yani kwa kifupi kabadilisha sana ile timu. Unajua timu ya mpira wa miguu sio kwamba ni timu ambayo yani inacheza mpira labda kwa sehemu ya kujificha. Inacheza mpira hadharani. Unaona kabisa Simba Sports sasa hivi imebadilika. Wachezaji wote wana nguvu, wana kila kitu, mtu akitia mguu naye katia mguu, timu imechangamka kama imetiwatiwa mandimu na mapilipili. Yani tumebadilika mno, timu imebadilika mno. Kwa hiyo hata ile slogan yangu mimi kwamba Simba sio kuku na Simba nyati ndio ile ambayo nataka. Wachezaji wanaonekana kabisa hii logo ya Simba Sports wanaitendea haki pasi na shaka aina yote. Unajua ukiangalia kwa kifupi tu, ukiangalia hata ile yenyewe jinsi ya Simba kwanza jinsi ilivyo, hata kwenye wanapoanza tu mazoezi tu ya kawaida, unaona kabisa timu iko kivingine kabisa, wachezaji, benchi la ufundi, jinsi hata mavazi yao unaona kabisa kama mambo ya mamtoni mamtoni kakaangu.
Kocha Mgunda ana mechi 7 mpaka sasa hivi. Kwa jinsi ulivyoona na kule mechi za kule za kirafiki Zanzibar ulienda Simba Ulaya. Jinsi ulivyoona kocha Mgunda, timu ya Simba inapiga pasi ngapi sasa hivi?
Hatari hatari hatari. Unajua nikwambie kitu kakaangu, benchi letu la ufundi, viongozi wetu jinsi walivyojua kuiboresha ile timu. Na ukiangalia tuna huyu nani huyu ambaye ametuletea mambo ya mabegi, sio wachezaji, sio manini.
Vunja bei.
Fred Vunja Bei, da, yani amekuja kuiboost ile timu kana kwamba inaonekana hata yale mavazi kwanza wakivaa Fred Vunja Bei, yani yale katuheshimisha sana mwana Simba. Chochote kikivaa mwana Simba unaonekana uko tofauti. Kwa hata nafikiri wachezaji wenyewe wamekuja kuangalia hapa lazima thamani ipatikane. Kwa sasa hivi Simba Sports haipigi tena zile pasi milioni 2, milioni 3. Sana sana zinaanzia milioni 10, milioni 11, milioni 12, milioni 13, vitu vya kawaida. Kule tulivyokwenda Angola tumepiga pasi milioni 13 na laki 5 mechi moja tu. Timu jinsi yenyewe yani imekunjuka, imefumulia, yani imebadilika mno. Hii yote inatokea na uimara na viongozi wetu jinsi walivyoheshimisha timu yetu kakaangu.
Simba Ulaya, sema nao sasa.
Mimi sina cha kusema sana sana tu nachoambia wana Simba wote sana sana tukutane Lupaso Jumapili. Wewe mwana Simba usije, yani hakikisha chonde chonde usije ukakosa jezi ya kuvaa. Fred Vunjabei kaleta kila design. Kaleta kuna mavazi ya kuvaa yale kama ndio jioni jioni unapiga zile vesti zile kaoshi zile za Simba Sports, bukta zile tracksuit zimetulia kila kitu. Fred Vunjabei katuletea maduka yake yote, yani ukienda ndani unapata kitu. Yani jitahidi kabla kuja Lupaso kwanza pitia pale kwa Fred Vunjabei, Wewe unaona tuna meneja wake sio Erasto, nasikia yule, utapata hivyo vitu fresh, unakuja uwanjani umelipuka. Jezi zetu sisi sasa hivi ni mtoko tosha. Kanisani huwezi kukataliwa kuingia nayo jezi yetu, kwa mama mkwe huwezi kuzuiwa kokote. Mbona hii jezi ukiangalia mwanangu mtama kwa watoto tu mwenye wenyewe wanakuja kakangu.
Simba Ulaya umeanza kunenepa tofauti na msimu uliopita.
Mambo Grant Care hana baya, yuko moto Grant ya la mzungu wala yule pale moshi. Moyo mweupe kama tishu blaza. Yuko fresh kaka.
Shukrani.
Pamoja pamoja. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa kakaangu.